Gilly Bonny Online TV.
Wa Hakainde Hichilema tuliwaita waandishi wa habari kuwasilisha maazimio ya halmashauri kuu ya chama chetu, na mimi nilipata bahati ya kuwasilisha maazimio hayo ya chama cha ACT Wazalendo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na tuliweka bayana msimamo wetu. Tulisema kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025, baada ya tafakuri ya kina, tumeamua kwamba msimamo wa ACT Wazalendo huwe ni kwamba tutashiriki katika uchaguzi mkuu wa 2025, lakini tutapambana kupigania kwa nguvu zote uchaguzi huo huru, wa haki na wa kuaminika. Kwa lugha nyepesi, msimamo wa ACT Wazalendo unaitwa tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Na tukatoa tamko kwamba mapambano yetu sisi yataendelea ndani na nje ya nchi kwa njia mbalimbali za mikondo ya kisheria na kwa kuhamasisha nguvu ya umma, na kwamba mapambano hayo yataendelea mpaka dakika ya mwisho, mpaka ile siku ya mwisho kabisa ya uchaguzi, sisi tutaendeleza mapambano yetu. Na tukasema kwamba kila ambapo tutakuwa tunaona hujuma yoyote, iwe kwa Zanzibar ama kwa bara, hatua ambazo tutazipitia ni tatu. La kwanza, tutaiweka hujuma hiyo hadharani, hatutoacha tusemee ndani. Jambo lolote ambalo tutaliona kwamba haliendi vizuri tutaliweka bayana na tutatoa wito kwa wahusika waliache mara moja. Iwapo hawaliachi, tutachukua njia za kisheria ikiwemo njia za kimahakama kulizuia jambo hilo. Tukiona kwamba njia hizo za kisheria hazilikomeshi jambo lile, tutatumia njia ya kuhamasisha umma kuchukua wajibu wao, kutekeleza wajibu wao wa kijamii kwa kutumia nguvu ya umma kuzuia hujuma yoyote ile ambayo inajitokeza. Sasa leo ninasimama mbele yenu kwa niaba ya chama kutekeleza lile la kwanza la kuweka bayana njama na uovu ambao unapangwa. Sasa ndugu zangu, bila shaka mnajiuliza ni uovu gani? Ni njama gani? Chama chetu cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa kuwa jeshi la polisi nchini kwa kupitia makamanda wa polisi wa wilaya kwa maana ya ma OCD na maafisa wengine waandamizi katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata wameanza zoezi la kufanya mawasiliano na viongozi wetu katika ngazi hizo kuwataka wawasilishe taarifa na majina ya wagombea wa ubunge na udiwani kwa jeshi la polisi. Hatua hii ya jeshi la polisi imeripotiwa pia ikifanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya hapa nchini, na wilaya ambazo zimeripotiwa kukithiri kwa vitendo hivi vya kuomba taarifa kwa viongozi za wabunge na madiwani ni wilaya za Kilwa, Kigamboni, hapa Kinondoni, Magu, Tarime na Bariadi. Na tulivyozungumza na viongozi wetu tumeambiwa kwamba zoezi hili linajitokeza takriban kwenye kona zote za nchi yetu. Kwa hiyo hii inaleta picha moja kwamba zoezi hili bila shaka ni agizo rasmi la jeshi la polisi makao makuu kwenda kwa makamanda wa polisi katika ngazi za wilaya. Ingelikuwa ni jambo la wilaya moja peke yake ambalo OCD fulani mmoja ameamua, zoezi hili lisingejitokeza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Kitendo cha kuona ma OCD wengi wakifanya jambo lile lile, maana yake ni kwamba hili ni agizo rasmi la jeshi la polisi. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, agizo hili ni kinyume na sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu za uchaguzi. Ukizisoma sheria za uchaguzi, kwa kuanzia sheria Ya Tume Huru ya Uchaguzi kwenda kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi, kwenda kwenye kanuni zote za uchaguzi na miongozo yote ya uchaguzi, hakuna hata kifungu kimoja kinachotutaka sisi vyama vya siasa kuwasilisha taarifa zetu za watiania pamoja na wagombea kwa jeshi la polisi. Hatua pekee ambayo vyama vinatakiwa kuwasilisha taarifa za wagombea ni hatua ya uteuzi wa wagombea kwa tume ya uchaguzi. Katika hatua ile, vyama vinapaswa kuwatambulisha wagombea wake kwa barua kwa tume ya uchaguzi, sio kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hatua hii ya hivi sasa ya jeshi la polisi ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha miongozo, ni kinyume cha taratibu za uchaguzi. Sasa swali linakuja, kwa nini jeshi la polisi linaamua kuchukua hatua ambayo ni kinyume na sheria na kinyume na taratibu? Bila shaka jeshi la polisi lina nia ovu. Hakuna kupepesa maneno. Jeshi la polisi lina njama. Jeshi la polisi kuna mchezo wanataka kufanya. Na sisi kama wao wanadhani wanaona maili 10, sisi tushawaona maili 100 wanachotaka kukifanya. Jeshi la polisi linataka taarifa hizi ili pengine liwatishe watiania wetu, pengine lianze kufanya hujuma katika mazingira ambayo wagombea wa upinzani huwa wanaenguliwa hovyo. Hatua hizi za jeshi la polisi zinawezekana zinakusudia kukusanya taarifa ambazo zitasaidia michakato ya kuengua wagombea. Kwa namna yoyote ile, hatua hii ya jeshi la polisi haina nia njema, na ndio maana inafanywa kinyemela kwa kuwafuata viongozi wetu kwenye kata na katika majimbo. Sasa chama chetu kimechukua hatua kadhaa. Tumesema jambo hili tuchukue hatua. Hatua ya kwanza, chama chetu kimeshamwandikia mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kumwelekeza mara moja astopishe, asimame amri iliyotolewa na jeshi la polisi kwenda kwa wakuu wa polisi wale makamanda katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata kuulizia taarifa za wagombea. Na kama hajawatuma, sisi tunaamini amewatuma. Kama hajawatuma, awape amri mara moja waache kuwasumbua viongozi wetu. Hiyo ni hatua ya kwanza na tumemwandikia IGP Wambura itekelezwe. Hatua ya pili, ACT Wazalendo tumemwandikia msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ndiyo mwenye dhamana ya kuviangalia vyama. Kwa muda mrefu msajili amejikita katika namna vyama hivi vinavyotekeleza sheria ya vyama vya siasa. Lakini sisi tunataka kutoa rai kwa msajili wa vyama vya siasa. Wajibu wa msajili usiishie katika kuangalia utekelezaji wa wajibu wa vyama vya siasa. Iko wapi haki ya vyama vya siasa? Je, msajili hana wajibu katika kuvitetea na kuvilinda vyama katika haki zake? Vyama vinapoingiliwa na mamlaka za kiserikali, msajili hana wajibu? Haya ni maswali tunamuuliza msajili wa vyama vya siasa. Na kwa hiyo tumemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa achukue hatua ya kuwasiliana na jeshi la polisi na kulitaka jeshi lisianze mapema namna hii kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Hatua ya tatu ambayo tumeichukua, ACT Wazalendo kimewaandikia viongozi wake nchi nzima kuwataka wasitekeleze wito wa jeshi la polisi wa kuwasilisha taarifa za wagombea kwa jeshi la polisi. Kwa vile hatua hii ni kinyume na sheria na taratibu za uchaguzi, tumewataka viongozi wetu wasitoe ushirikiano wa kupeleka hayo majina. Na tunawaambia viongozi, akitokea kiongozi yoyote amewasilisha majina ya wagombea kwa jeshi la polisi, ajue anashiriki katika jambo ambalo ni kinyume na sheria, na sisi tutamchukulia hatua za ndani. Marufuku kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kupeleka majina, kwa sababu hatua hiyo ni kinyume na sheria. Hatua ya nne, ACT Wazalendo tumeiandikia Tume ya Uchaguzi nchini kwa maana INEC kuitaka kutoa tamko Kwa jeshi la polisi kutoingilia mchakato wa uteuzi wa ndani ya vyama vya siasa. Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria imebadilisha jina lake kutoka Tume ya Uchaguzi kwenda kuwa Tume Huru ya Uchaguzi. Rai yetu kwa tume inahitajika kulinda na kutetea uhuru wake kwa wivu mkubwa sana. It has to protect its independence jealously. Wanasheria huwa tunasema hivi. Yaani uhuru usibaki kwenye jina. Ni lazima uhuru ulindwe. Michakato ya wagombea inahusu vyama vyenyewe kwenye michakato ya ndani na baadaye inapelekwa kwa Tume ya Uchaguzi. Hakuna popote ambapo sisi tunawajibishwa kupeleka kwa polisi. Tume tumeiandikia ilinde uhuru wake, iwaeleze polisi isiingilie michakato ya ndani na ya wakati wa uteuzi ya vyama vya siasa. Hizi ni hatua ambazo tumezichukua. Wito na msimamo wetu. Mosi, ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kuacha zoezi lake la kuwasiliana na viongozi wetu majimboni kuhitaji taarifa za wagombea, kwa sababu zoezi hilo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na kama nilivyosema awali, ili kuonyesha uzito wa jambo lenyewe, tumemwandikia barua rasmi IGP Wambura ili hili jambo libaki katika mkondo rasmi. Namba mbili, wito wetu viongozi wa ACT Wazalendo kama nilivyosema nchi nzima tumewapa maelekezo wasitoe ushirikiano wa kupeleka majina kwa jeshi la polisi. Namba tatu, ACT Wazalendo tumeamua kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kwa hiyo msimamo wetu, hujuma zozote zinazojitokeza tutaziweka bayana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na kama nilivyosema, hatua ya kwanza, uovu unawekwa bayana na kukemewa. Hatua ya pili, kama hauondoki, tunakwenda kwenye vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba uovu huo unadhibitiwa kwa nguvu ya kimahakama. Hatua ya tatu, kama uovu huo hauondolewi au tunaona kuna chenga chenga na kupigana chenga kwa kutumia njia za kisheria katika mahakama, basi tutahamasisha nguvu ya umma katika kuupinga uovu ambao unajitokeza. Hili ndio ambalo tulikuwa nalo leo, na tunaamini kwamba mamlaka zote tulizozitaja hapa zina masikio na zimesikia wakati huu tunaotekeleza hatua ya kwanza ya hujuma hii ambayo tumeisema. Asante sana ndugu waandishi.
Tunakaribisha maswali. Tunakaribisha maswali.